Mahesabu ili huyo afe, ili huyo afe.
Yes.
Hebu tumtengenezee kwa ugonjwa ambako atakakataka kumfanya atumie dawa for the rest of their life.
Jesus.
Kwa hiyo wewe ulishapigiwa mahesabu ya kifo, lakini tayari wameshaanza.
Oh, yes. Yes.
Unatumia dawa, kumbe ni mahesabu.
Oh yes.
Kumbe uko ndani ya mahesabu yao.
Oh yes.
Kumbe uko ndani ya mahesabu yao.
Yes.
Anaona kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kumbe uko ndani ya nini? Ya mahesabu. Sikiliza nikwambie Thomas.
Yes.
Inawezekana leo unahubiri haleluya, unahubiri hapa.
Yes.
Ulishapigiwa mahesabu, waache kufanya hivyo vitu.
Amen. Amen.
Na kwa bahati mbaya hauko aware.
Yes.
Nini? Shetani ana mahesabu, anajua kabisa nikiraise tatizo hili ama shida hii, Thomas ameshaacha kumtumikia Bwana.
Yes. Yes. Amen. God papa.
Wanajua.
Oh yes.
Yaani wanajua mahali pa kukupatia.
Yes. Yes.
Wanajua wakikaza kwa habari ya ishu ya hela.
Yes.
Wanajua wakikaza kwa habari ya ishu ya mahusiano.
Oh yes.
Huwezi kumtumikia Mungu perfectly.
Yes.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Naomba nisikilize kwa makini.
Amen.
Naomba nisikilize.
Amen.
Ulimwengu wa roho ndio uliopiga mahesabu ya namna ya kumuokoa mwanadamu katika dhambi.
Amen.
Naona watu hapa wamelala. Ngoja nije maupande huu.
Amen.
Ulimwengu wa roho wa Mungu ndio uliopiga mahesabu namna ya kumuokoa mwanadamu.
Oh yes. Yes. Amen.
Wakapiga mahesabu aokoleweje.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wakati ulimwengu wa roho unapiga mahesabu ya namna ya kumuokoa mwanadamu, shetani naye akawa anapiga mahesabu ya namna ya kumkwamisha mwanadamu.
Yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Ngoja na I'm coming, I'm coming.
Amen.
Naomba I'm coming.
Oh yes.
Naomba nisikize kwa makini.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hata ulipo utimilifu wa wakati.
Yes.
Anaposema wakati maana yake mahesabu yalipigwa. Sio Yesu hakuja ovyo ovyo.
Amen. Amen.
Utimilifu ulitimia kwanza. Kuna wakati ulitimia.
Amen. Amen.
Maana yake mahesabu yalipigwa exactly.
Oh yes.
Mwanadamu aokolewe okolewe na aokolewe.
Oh yes. Amen. Woo.
Wangapi wananielewa ninachosema?
Amen.
Wangapi wananielewa ninachosema?
Amen.
Kwa hiyo mbingu ikapanga. Mbingu ikapanga namna ya kumuokoa mwanadamu.
Amen.
Haikupanga jana wala juzi.
Oh yes.
Haikupanga jana wala juzi.
Oh yes.
Haikupanga, yani mbingu ilipiga mahesabu.
Oh yes.
Cha kwanza anayetakiwa kumuokoa huyu, anatakiwa kumuokoa mwanadamu huyu, anatakiwa kwanza litumwe neno ndani ya tumbo la mama mmoja anaitwa Mariamu.
Yes. Amen. Amen.
Akapiga mahesabu, huyu mama atasababisha neno livae mwili.
Oh yes.
Wakajua huyu mama atakiwa kuwa mama wa kawaida, anatakiwa awe bikira.
Oh yes.
Yesu hatakiwi kuzaliwa na mwanaume na mwanamke, anatakiwa azaliwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mahesabu yalipigwa. Kwa nini tunataka damu isiyo na ila wala waa kwa ajili ya kumtakasa na kumwokoa mwanadamu?
Oh. Amen.
Kwa hiyo mahesabu yalipigwa.
Yes.
Hakuna damu iliyopatikana ya ng'ombe wala ya mbuzi wala ya kondoo.
Amen. Oh yes.
Ikapatikana damu ya Yesu Kristo isiyo na hila wala waa.
Oh yes. Hallelujah.
Mwambie mwenzako nimeokolewa kimahesabu.
Nimeokolewa kimahesabu.
Sema, mwambie mwenzako nimeokolewa kimahesabu.
Nimeokolewa kimahesabu.
Na ninaishi kimahesabu.
Na ninaishi kimahesabu.
Na nitashinda kimahesabu.
Na nitashinda kimahesabu.
Na nitainuka kimahesabu.
Na nitainuka kimahesabu.
Sema unaelewa hayo?
Unaelewa hayo?
Hey, naomba kae. Rafiki, Mungu alifanya mahesabu ya kukuokoa.
Oh yes. Amen.
Kwa sababu Biblia inasema ni mimi Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo Mungu tunamuona, Mungu sio Mungu wa hasara.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Alikuwa na mtu mmoja, alikuwa anapiga mahesabu kwamba dunia yote.
Amen.
Mungu,
Oh yes. Amen. Yeah.
Mungu alikuwa anataka kuwa na uzao mwingi katika wanadamu.
Yes. Amen.
Akapiga mahesabu, akalituma neno kwa njia ya malaika Gabrieli, likaingia kwenye tumbo, likavaa mwili, likazaliwa, likazaliwa, likawa duniani, likaishi kama mtu, Likatembea kama mtu.
Yeah. Amen. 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 Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Akasikia njaa kama mtu.
Oh yes.
Oh my God.
Oh yes.
Akalia kama mtu.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anataka kuyakamilisha mahesabu yake kwa habari ya kukuokoa mwanadamu.
Oh yes. Amen. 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 Hallelujah.
Glory to God.
Naomba kae. Sijajua kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo mbingu ikapanga.
Amen.
Je, anayetakiwa kupeleka hili neno kwa Mariamu, je, apeleke nani? Apeleke nabii?
Oh yes.
Wakasema hapana.
Oh yes.
Apeleke nani?
Amen.
Gabrieli.
Amen.
Sema Gabriel.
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 Gabrieli akachukua neno akalipeleka kwa Mariamu, akamwambia salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye.
Amen. Amen.
In other way, Gabrieli aliweka neema ndani ya tumbo la Mariamu.
Oh yes.
Amen.
Aliweka neema ndani ya tumbo la Mariamu.
Yes.
Jesus.
Ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema.
Amen.
Tumepata neema juu ya neema.
Oh yes.
Ay, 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 ay.
Ay.
Ay, ay, ay.
Wachawi wasikubabaishe.
Amen.
Waganga wasikubabaishe.
Oh yes.
Oh yes.
Maadui zako wasikubabaishe.
Oh yes.
Amen.
Unataka ujue mchana wa leo uliokolewa kimahesabu, unaishi kimahesabu na utafanya kazi kimahesabu.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Sema amen, amen.
Amen. Amen. Woo.
Bring it to prophet.
Ay, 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 ay.
Ay, ay, ay.
Unavyoniona mimi hapa nimeokoka mpaka nahubiri Injili.
Yes.
Nilishapigiwa hesabu.
Amen.
Nitahubiri Injili mpaka miaka fulani alafu nitarudi mbinguni.
Amen.
Aha.
God Papa.
Jesus.
Kwa hiyo kwa maneno mengine hakuna kuniua kabla mahesabu hayajakamilika.
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Come, Daddy.
No one can kill you.
Oh yes.
Jesus.
No one can destroy you.
Amen.
Mpaka mahesabu ya mbingu yatimie.
Amen.
Mpaka mahesabu ya mbingu yatimie. Mpaka mahesabu ya Bwana yatimie.
Amen. Amen.
Sema ninapokea, ninapokea.
I receive, I receive, I receive.
Ninapokea, ninapokea.
Ay, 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 ay.
Teach me, Daddy.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako alafu mringie, mwambie mimi ni mahesabu
Mimi ni mahesabu ya kutoka juu.
ya kutoka juu. Unavyoniona hapa, mimi ni mahesabu.
Unavyoniona hapa, mimi ni mahesabu.
Okay, naomba ukae.
Amen.
Mungu akaamua sasa kupiga mahesabu yake.
Oh yes.
Akasema nataka kuwa na watoto wengi.
Amen.
India, Ujerumani, Kanada, Marekani, Japani, China, kwa Wachaga, kwa Wahe, kwa Wasukuma, kwa Wangoni, kwa Wanyamwezi.
Amen. Yes. Oh yes. Amen. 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 Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Mungu akasema hapana.
Ah.
Akasema hapana. Akasema nini? Hapana. Mwanae akazaliwa. Biblia inasema kila muamini, anasema neno akavaa mwili, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika.
Amen. Oh yes. Amen.
Yaani kumbe shetani kumbe alikuwa hajui mahesabu, kwamba Mungu alikuwa anafanya mahesabu kwamba huyu kupitia wengine wote watakaompokea watakuwa watoto wangu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako mimi ni mtoto wa Mungu kimahesabu.
Mimi ni mtoto wa Mungu kimahesabu.
Mwambie tena.
Mimi ni mtoto wa Mungu kimahesabu.
Mwambie mahesabu yenyewe hayakupigwa na mwanadamu, hayakupigwa na nabii, yalipigwa na Mungu mwenyewe.
Mahesabu yenyewe hayakupigwa na mwanadamu, hayakupigwa na nabii, yalipigwa na Mungu mwenyewe.
Mwambie mimi ni mtoto wa Mungu kimahesabu.
Mimi ni mtoto wa Mungu kimahesabu.
Mungu alifanya mahesabu, akakokotoa, akazidisha, akajumlisha, akagawanya, akatoa, nikapatikana mimi.
Mungu alifanya mahesabu, akakokotoa, akazidisha, akajumlisha, akagawanya, akatoa, nikapatikana mimi.
Sasa mimi ni mtoto wake.
Na mimi ni mtoto wake.
Shauti haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo ukiwa namna hiyo kuna usalama, msiwe kuna usalama.
Oh yes. Amen.
Kuna usalama watoto, mwache. Wewe mwache mtoto atembee tembee humu ndani.
Amen. Amen.
Mchungaji, hata huyo mzungu hata mzungu atembee tembee huku ndani.
Hallelujah.
Wewe vipi bwana? Let her tembea tembea ring huku ndani.
Oh yes.
Prophetically.
Oh yes.
Hallelujah.
Unapomuona mtoto unahubiri alafu unaanza mara unaimba naye anaimba.
Oh yes.
Unajua kuna kitu kinaendelea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nisikie amina kubwa.
Amen.
Amen.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea baba.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea.
Mwambie mwenzako mahesabu ya kiroho.
Mahesabu ya kiroho.
Mahesabu ya kiroho.
Mabano.
Baba.
Mbinguni.
Mbinguni.
Naomba unisikilize kwa makini. Mungu akitaka kumuinua mtu wake, anapiga mahesabu.
Oh yes. Oh yes.
Akikuinua wewe, hajakuinua wewe peke yako.
Yes.
Maana yake amepiga mahesabu through you, kuna wengi watainuka.
Amen. Amen.
Lakini wakati huu unafikiria you are raised you alone.
Oh yes.
No. Mungu akipiga mahesabu, akikuinua wewe, maana yake kuna kundi kubwa la watu.
Oh yes. Amen. Amen. Woo! Amen.
Kama Mungu amekufanikisha kwenye masomo yako, maana yake sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengi.
Yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Oh my God.
Kwa hiyo angalia, watu wale wote wanaosoma kwa ajili yao huwa wanafeli, lakini wanaosoma kwa ajili,
Amen. My God. Yes.
Jesus, big it and prophet.
Yes.
Teach and prophet.
Yes.
kuna watu mnajishebedua shebedua, mkiokoka mtuli kwenye wokovu, mnajishebedua shebedua, ukifikiri kwamba Mungu amekuokoa wewe peke yako.
Oh yes.
Mungu amekuokoa.
Amen.
Mahesabu yanasema kwamba kupitia wewe vidada kama wewe vitamjua Yesu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Kupitia wewe wale wanaovuta bangi uliokuwa unavuta wataacha na watakuja kanisa.
Oh yes. Amen. Amen.
Naongea na watu hapa leo.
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 Amen.
Mungu amekuokoa kimahesabu.
Amen.
Sio kwamba alikuwa analenga wewe.
Oh yes.
Alikuwa analenga kundi lingine.
Amen.
Alikuwa analenga yatima na wajane.
Amen.
Alikuwa analenga wasiojiweza.
Amen.
Alikuwa analenga wanaomjua Yesu, ambao hawamjui Yesu.
Amen. Amen.
Alikuwa analenga watu wa nyumbani kwako.
Amen. Woo. Hallelujah.
Naomba kaa. Kwa hiyo mbingu ikitaka kumuinua mtu inapiga mahesabu.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Haimuinui mtu bila mahesabu.
Oh yes.
Lazima mbingu ikuinue kwa faida. Na kama kwa vile maana yake walishapiga hesabu ya kuwa wewe ukiinuka sio wewe tu, na ukifa wewe maana yake sio.
Oh yes. Oh yes. Amen.